Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa kuelekea siku ya kimataifa ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa, ushirikiano waelezwa kuwa ni nguzo ya mafanikio.
Katika kutekeleza majukumu ya amani hapa Kongo, tunashirikiana na mataifa mengine, kwa mfano Kenya, Malawi, South Africa. Kwa ujumla uhusiano wetu ni mzuri.
Na leo mashinani tutasikia kuhusu wakimbizi wa Rohingya walioko nchini Bangladesh. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 24 mwezi Mei mwaka 2022, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za Umoja wa Mataifa. Leo kwenye mada kwa kina, tukielekea katika siku ya kimataifa ya walinda amani, tunabisha hodi Beni na Uvira, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kuzungumza na baadhi ya walinda amani na wananchi kuhusu ushirikiano na mchango wa operesheni za ulinzi wa amani. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Grace Kaneiya.
Habari kwa ufupi. Nchi nyingi tajiri zinatengeneza hali isiyo ya afya na ya hatari kwa watoto kote ulimwenguni, kwa mujibu wa ripoti mpya iliyochapishwa leo na ofisi ya utafiti ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Ripoti hiyo kwa jina Innocent Report Card 17 inaviashiria kama vile kukabiliwa na vichafuzi hatari ikiwa ni pamoja na hewa yenye sumu, dawa za kuulia wadudu, unyevunyevu na madini ya risasi, upatikanaji wa mwanga, maeneo ya kijani na barabara salama, na michango ya nchi katika janga la tabia nchi, matumizi ya rasilimali na utupaji wa taka za kielektroniki. Ili kuonesha ukubwa wa tatizo, ripoti imesema ikiwa kila mtu angetumia rasilimali kwa kiwango ambacho watu wa Canada, Luxembourg na Marekani hutumia, angalau dunia tano zingehitajika ili kuendana na matumizi. Mlipuko wa ugonjwa wa monkeypox ambao umeripotiwa katika nchi 16 na kanda kadhaa za dunia bado unaweza kuzuiwa, limesisitiza shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO.
So what we know from this virus and these modes of transmission, this outbreak can still be contained, and it is the objective of the World Health Organization and member states to contain this outbreak and to stop it.
Tunachojua kutokana na virusi hivi na njia hizi za maambukizi, mlipuko huu bado unaweza kudhibitiwa. Ni lengo la shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO na nchi wanachama kudhibiti mlipuko huu na kuukomesha, amesema leo Dr.
The risk for the general public, therefore, appears to be low because we know that the main modes of transmission have been as described in the past.
Rosamund Lewis, mkuu wa timu ya kudhibiti ugonjwa wa ndui ambayo ni sehemu ya mpango wa dharura wa WHO. Wataalamu wa WHO wanasema dalili za monkeypox zinaweza kuwa sawa na zile zinazowapata wagonjwa wa ndui, na ingawa zinaweza kuonekana za kutisha kwenye ngozi, lakini hazina hatari sana na mara nyingi ni vipele vinavyovimba na kuambatana na homa, hali inayoweza kudumu kwa wiki 2 hadi 4.
As of the 22nd of May, we've had officially reported through our member states, WHO member states, 250 cases of confirmed and suspected cases of monkeypox from 16 countries and several WHO regions.
Zaidi kuhusu ugonjwa huu, tafadhali tembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw. Na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na uhamiaji IOM limetangaza kuwa limerejesha operesheni zake za kuokoa maisha kwa kuwarejesha kwa hiari wahamiaji wa Ethiopia kutoka Yemen. Operesheni hii inalenga kuwasaidia wahamiaji wasiopungua 6,750 wanaoondoka katika nchi hiyo iliyoathiriwa na migogoro. Kufikia sasa zaidi ya wahamiaji 600 wa Ethiopia, ikiwa ni pamoja na watoto 60 wahamiaji wasio na walezi, wamewasili katika mji mkuu wa Ethiopia Addis Ababa wakitokea Aden, Yemen, katika safari tatu za kwanza za ndege za wanaorejea kwa hiari. Safari za ndege za ziada zimepangwa kuondoka kutoka Yemen hadi Ethiopia katika wiki zijazo, lakini msaada mkubwa unahitajika haraka kusaidia wale wote wanaotaka kurejea, imeeleza taarifa ya IOM iliyotolewa hii leo mjini Aden na Addis Ababa. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Grace Kaneiya kwa kutuletea habari kwa ufupi. Punde ni mashinani, tutamsikia mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi aliyeko ziarani nchini Bangladesh. Baki nami tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika.
Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokujulisha hapo awali, katika kuelekea siku ya kimataifa ya walinda amani ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 29 ya mwezi Mei, leo tuko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo tunamulika ushirikiano wa vikosi vya kulinda amani vya mpango wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO na mashirika mengine, lakini pia changamoto wanazokabiliana nazo katika majukumu yao na umuhimu wa ulinzi wa raia. Mwandishi wetu wa DRC Byobe Malenga ametembelea eneo la Beni na Uvira kuzungumza na baadhi ya walinda amani na raia na kisha kutuandalia makala hii. Kwako Byobe.
Vikosi vya kulinda amani kutoka nchi mbalimbali chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuleta utulivu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC MONUSCO vimekuwa vikiwajibika kwa kiasi kikubwa kwa lengo sio tu la kulinda na kuleta amani kwa kupigana na makundi ya waasi, lakini pia kufanya miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta ya elimu, uchumi na kadhalika katika nchi hii ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati inayokumbwa na vita kwa miongo kadhaa sasa. Kapteni Zena Moshi Mwamudu kutoka Tanzania katika kikosi cha kuchukua hatua za dharura yaani Quick Reaction Forces au Tanzania QRF anaeleza hapa namna wanavyoshirikiana na mataifa mengine katika utekelezaji wa majukumu yao.
Katika kutekeleza majukumu ya amani hapa Kongo tunashirikiana na mataifa mengine. Katika kutekeleza majukumu ya amani hapa Kongo tunashirikiana na mataifa mengine, kwa mfano Kenya, Malawi, South Africa. Kwa ujumla uhusiano wetu ni mzuri. Tunashirikiana katika mambo ya michezo, tunashirikiana pia katika mambo ya kiimani, kwa mfano Waislamu, Wakristo tunashirikiana pia, na katika pia mambo ya sherehe mbalimbali tunashirikiana. Kwa ujumla maushirikiano ni mazuri.
Licha ya vikosi hivi vya MONUSCO kuwa na zana zenye uwezo mkubwa wa kukabiliana na makundi ya waasi, Meja Taita Rwenyemamu, mkuu wa operesheni wa kikosi cha kulinda amani kutoka Tanzania Tanzabat 9, anataja hapa changamoto wanazokabiliana nazo.
Ni nyingi, lakini kubwa mbili. Moja ni kwamba ni changamoto ya kiusalama kutokana na kwamba vikundi vya uasi vimetapakaa katika eneo letu la uwajibikaji, na hivyo changamoto kubwa kwa kweli ni ya kiusalama zaidi, na hii inatokana na ukweli kwamba wakati mwingine inakuwa sio rahisi kuwatambua waasi. Wakati mwingine waasi wanakuwa wamevaa nguo zinazofanana kabisa na za vyombo vya ulinzi na usalama vya jeshi la serikali. Lakini wakati mwingine unakuta waasi hao wanapokuwa wanatembea wanawatanguliza mbele raia, hasa watoto na wakina mama. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto unapokutana nao, huwezi kushambulia moja kwa moja kwa hofu kwamba tusije tukawaua raia, kwa sababu jukumu letu ni kuwalinda raia na mali zao. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto. Lakini changamoto ya pili ni kwamba eneo letu la uwajibikaji kwa kweli ni kubwa ukilinganisha na ukubwa au nguvu ya kikundi. Kwa hiyo unakuta kwamba majukumu yanakuwa ni mengi sana, lakini nguvu sio kubwa ukilinganisha na ukubwa wa eneo letu la uwajibikaji.
Licha ya changamoto hizo, vikosi vya MONUSCO kwa wakati wote vimekuwa na kazi kubwa ya kuunganisha na kuweka amani katika sehemu kubwa ya DRC iliyokuwa ikigawanika na kuangukia mikononi mwa waasi. Baadhi ya raia wa DRC katika mji wa Beni na Uvira wanasema.
Mimi naitwa Mwenembuka Suzanne. Par rapport ya MONUSCO, tunashukuru kwanza MONUSCO. Juu depuis MONUSCO ikuwe sécurité tunaona iko, hakuna tena vile ya mavita vita, vraiment sécurité iko mu ville ya Uvira. Tunashukuru sana MONUSCO. Juu ya ubakaji, auparavant tulikuwa nasikia bana bakabaka batu, lakini depuis MONUSCO ikuye tunaona kama ubakaji inapunguka.
Bwana Andre Vyadunia, rais wa mashirika ya kiraia katika mji wa Uvira, anavishukuru vikosi vya kulinda amani vinavyohudumu chini ya MONUSCO kwa kazi waliofanya, licha ya kuwa bado kuna changamoto ya usalama katika baadhi ya maeneo.
Umuhimu wa MONUSCO Kongo leo ni hasa mashariki ya Kongo, ni kusema tu kwamba mara nyingi wanatusaidia kwa sababu ile ukua yabo pale inatusaidia Wale ambao wanashikilia silaha, wale ambao wanakuwa warugaruga, wanaogopa kuja kuua watu mjini kati, wanaogopa kumasakre watu mjini kwa sababu wanajua MONUSCO atawaona na atawatia kwenye daftari au list ya watu ambao wanafanya mauaji ya kimbari. Hiyo ndio umuhimu wake umoja. Na wengine muhimu, kuna nafasi ambako serikali inashindwa kufanya kazi kama kawaida, kama kutengeneza tu vilalo kidogo kidogo, barabara kidogo kidogo, inasaidia. Lakini kabisa umuhimu ambao tunausubiri kwa MONUSCO ni kuleta usalama Kongo, ni kuleta usalama DRC, kwa sababu ndo kazi yenyewe ambayo imemleta MONUSCO hapa. Utaona ya kwamba tangu walikuja mpaka sasa makundi ambayo yanashikilia silaha yameongezeka zaidi kuliko kwenda yanapungua. Ndio maana kazi ya kufanya bado ni nyingi sana.
Vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kulinda amani nchini Kongo maarufu kama MONUSCO viko kati takriban kwa miaka 20 sasa hapa nchini na vimekuwa na kazi kubwa sio tu ya kuleta amani lakini pia kuunganisha mataifa ambayo yamekuwa yakikumbwa na vita kwa miongo kadhaa. Mimi ni Byobe Malenga, UNNews, Uvira.
Shukrani sana Byobe Malenga kwa makala hii na walinda amani. Shukrani sana, tunawatakia kila laheri katika kutekeleza majukumu yenu muhimu ya ulinzi wa raia. Na sasa ni mashinani. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi UNHCR, Kamishna Mkuu Filippo Grandi yupo ziarani nchini Bangladesh ambako wanafanya mazungumzo na wakimbizi wa jamii ya Rohingya, vijana, viongozi wa dini, serikali na wadau wengine katika kushughulikia mgogoro wa wananchi hao wa Myanmar.
I came to Bangladesh because this is such a priority partner country for UNHCR and the Rohingya situation such a priority crisis.
Nimekuja Bangladesh kwa sababu nchi hii ni mshirika wa kipaumbele wa UNHCR na mgogoro wa jamii ya Rohingya ni wa kipaumbele.
But I also came here to emphasize once more, like I did in Afghanistan, like I did in Cameroon recently, that much as we're all focusing on Ukraine as a catastrophic emergency, we must not forget that there's other critical situations in the world that need attention and resources.
Lakini pia nimekuja hapa kusisitiza kwa mara nyingine tena, kama nilivyofanya siku za hivi karibuni huko Afghanistan na Kameruni, kwamba kama vile sisi sote tunavyotoa kipaumbele kwenye janga la vita nchini Ukraine kama swala la dharura, basi hatupaswi kusahau kwamba kuna majanga mengine duniani ambayo nayo yanahitaji kuangaliwa kwa umakini na wanahitaji msaada wa rasilimali.
Need attention and resources.
Shukran sana Kamishna Grandi kwa ujumbe huo, na bila shaka nami kufikia hapo sina la ziada, sina budi kukunja pazia la habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Lakini unaweza ukatutembelea katika wavuti wetu ambao ni HabarizaUN, na vile vile kwa jina hilo hilo katika Twitter tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia wakati mwema na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.